Tumefika salama hapa nchini Cuba. Cuba ni nchi yenye historia ya kutosha na Tanzania. Tunatambua Cuba ikiwa chini ya baba wa taifa hili la Cuba, Bwana Castro, wanao mahusiano mazuri sana na baba wa taifa wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere. Wamekuwa wakitembeleana, wakibadilishana mawazo ya kiutawala, lakini pia mambo ya kiuchumi pande zote mbili. Tanzania imepata manufaa makubwa sana na Cuba pale ambapo tulikuwa tunapata madaktari kuja Tanzania kwa ajili ya kusaidia kutibu magonjwa yale makubwa ambayo yalikuwa yanahitaji madaktari specialist. Kwa hiyo Cuba ina historia nzuri nchini Tanzania, Tanzania nayo ina historia nzuri nchini Cuba. Na leo niko nchini Cuba, nimepata mapokezi mazuri, nafurahi na tunatarajia kuwa na program zetu za kukutana viongozi wa kiserikali, lakini pia kukutana na wafanyabiashara kwa ajili ya kutangaza vivutio vya nchini Tanzania, sekta ya utalii, maeneo ya viwanda, lakini kubwa zaidi uwekezaji. Tunayo lengo la kuwahamasisha wa Cuba kuja kuwekeza nchini Tanzania kwa ajili ya kufungua fursa tulizo nazo ili pia ziweze kufanya kazi katika nchi hizi mbili. Mahusiano yetu ni muhimu pia, na sisi serikali ya awamu ya tano inatambua kazi nzuri iliyofanywa na awamu zote kutoka awamu ya baba wa taifa mpaka awamu ya nne ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipoimarisha mahusiano haya. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuona umuhimu wa sisi pia kuimarisha mahusiano haya kati ya Tanzania na Cuba. Na pia nimekuja na salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa Cuba, ambayo nitatumia nafasi hiyo kukutana na makamu wa rais nchi hii, lakini pia na waziri mkuu wa nchi hii, ili pia kuweza kufikisha salamu hizo na kuimarisha zaidi kwenye mahusiano yetu kati ya nchi hizi mbili. Kwa hiyo naonyesha faraja yangu kwa mapokezi mazuri ambayo nimeyapata, na naamini katika kipindi changu hapa nitakaa vizuri kwa sababu viongozi nimewakuta, lakini nimefurahi kumkuta balozi wetu wa hapa, balozi wa Tanzania nchini Cuba, na tutashirikiana naye katika program zetu zote.